Na haya yakijiri, mtazamaji, takriban wanawake 10 wamejifungua katika kambi mbalimbali za wakimbizi wa ndani katika kaunti ya Baringo, ambapo mashambulizi ya majambazi yanaendelea kutokea. Na wanawake na watoto wao wanaishi katika hali ya kusikitisha. Na askofu wa kanisa la Anglikana Jackson Ole Sapit aliweza kuzuru kambi hiyo na alitaka serikali kushughulikia swala la ukosefu wa usalama. Mwanahabari wetu Rose Ongoi anaeleza.
Kaunti ya Baringo imekumbwa na ukosefu wa usalama, hali ambayo imesababisha vifo vya watu 17 na zaidi ya familia 3,000 kulazimika kuyahama makazi yao tangu Januari mwaka huu. Wakimbizi wa ndani kutoka Baringo Kaskazini kwa sasa wanapiga kambi Moinoin. Hali katika kambi hizo ni ya kusikitisha, kwani kina mama na watoto wanakosa huduma za kimsingi za matibabu, chakula na maji. Zahanati iliyo karibu iko umbali wa zaidi ya kilomita 30.
Shida hapa ni mingi, hata tukikwambia ABCD hatujui tunaanzia wapi na tunamalizia wapi. Kuna watoto wachanga, tuko na wamama wajawazito na wale wako na watoto.
Rispa Toroitich ni miongoni mwa makumi ya kina mama ambao wamejifungua katika kambi hiyo. Anasema kila siku ni mapambano.
Na maziwa ya mtoto sina, kwa sababu sina chakula ya kukula.
Maneno ya malaria pamoja na homa na watoto pia, kwa maneno ya ubaridi pamoja na hata wamama wenye wamejifungua.
Katika ziara yake kambini humo, askofu wa Kianglikana Jackson Ole Sapit alisema hali inazidi kuwa mbaya na kuitaka serikali kuongeza mapambano dhidi ya ujahili katika eneo hilo.
It is an unfortunate situation in the 21st century that we still have parts of Kenya that people are internally displaced. And we have been asking our national government and county government to come up with processes and programs that can enhance peace and ensure that people are disarmed.
Aliwaomba wafadhili na watu wema kuwasaidia kwa kutoa chakula, nguo na mahema. Rose Wangui, NTV.